Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Ninakukaribisha tena katika kipindi hiki cha Itengenezeni Njia ya Bwana. Kipindi hiki kinaletwa kwenu nami mtumishi wa Mungu Mwalimu Ahimidiwe John Leonard. Ninakukaribisha tujifunze neno la Mungu, na tukiwa tunaendelea na somo letu uliumbwa kwa kusudi la Mungu, leo ikiwa ni siku ya pili, ninakukaribisha sana na ninaomba umkaribishe na mwingine. Ukitaka kuwasiliana nami, unaweza kuwasiliana nami kwa nambari ya simu 0783 884787, 0783 884787 au 0675 691261, 0675 691261. Basi sasa, ndugu msikilizaji, ninaamini uko tayari, na kabla hatujaendelea, ninaomba tuombe. Mungu mtakatifu mwenye enzi, asante Mungu kwa siku nyingine uliyotupa ya kukaa mbele zako kulisikiliza neno lako. Ni siku ambayo uliijua wewe Bwana. Asante kwa kila mmoja anayesikiliza kipindi hiki. Ninakushukuru kwa ajili ya wote. Bwana, sisi tunazidi kuomba neema na rehema zako mbele zako. Tunaomba uturehemu, tunaomba utusamee, tunaomba ututakase kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Mungu, tukubali na tukapate kibali mbele ya macho yako, ili Mungu ukaseme nasi, ukatufundishe, ili tuweze kuwa vile ambavyo wewe Mungu ulipotuumba ulikusudia tuwe. Tuondolee yale yote yanayotutoa kwenye kusudi lako. Tusaidie e Mungu, katika jina la Yesu. Kila mmoja akasikilize kipindi hiki katika usikivu mzuri. Ninaharibu kila nguvu za giza, nguvu za kipepo, nguvu za kichawi, kila nguvu za giza zilizo kinyume na kusudi lako, zilizo kinyume na mapenzi yako, katika jina la Yesu. Ninanyamazisha kila kijiinuacho kinyume na ufalme wako katika jina la Yesu. Ninaomba nguvu zako Mungu, ninaomba uwezo wako Mungu ukatembee kila mahali neno hili linakofika, usikivu mzuri wa kipindi hiki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba utukufu wako e Bwana, ninaomba nguvu zako e Mungu, kila mawimbi ya redio hii yanakopaswa kufika yakafike, na usikivu kawe mzuri, na kila uliyemkusudia kusikia kipindi hiki akakisikie kwa usikivu mzuri bila usumbufu wowote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Bwana Yesu. Amen. Naam, ndugu msikilizaji, sasa tunaendelea na somo letu lenye kichwa cha somo kinachosema uliumbwa kwa kusudi la Mungu. Leo ikiwa ni siku ya pili, tunaendelea na somo lenye kichwa kinachosema uliumbwa kwa kusudi la Mungu. Kama ambavyo nilitangulia kipindi kilichopita kusema kwamba kila mtu, kila binadamu, kila kitu Mungu alikiumba kwa kusudi lake. Hakuna kitu ambacho kiko duniani ambacho Mungu hakukiumba kwa kusudi lake. Kila kitu kiliumbwa kwa kusudi la Mungu. Haijalishi wanadamu wanakionaje, haijalishi wewe mwenyewe unajionaje, lakini uko hapa duniani kwa kusudi la Mungu. Na kama uliumbwa kwa kusudi la Mungu, basi ni lazima kila hatua ya maisha yako aliyekuumba kwa kusudi lake, yani Mungu ahusike. Yani ukitaka ufurahie maisha, kwa sababu aliyekuumba ni Mungu, ni lazima Mungu ahusike na hatua yoyote na kile unachokifanya hapa duniani, kwa sababu yeye ndiye anajua ni kwa nini alikuumba. Yeye ndiye anayejua kitu alichokiweka ndani yako. Yeye ndiye anayekupa nguvu ya kufanya yale ambayo amekuweka hapa duniani kwa ajili yake. Ni lazima kuwa karibu na aliyekuumba kwa kusudi lake kuliko kuwa karibu na mtu yoyote au kitu chochote. Kama Mungu alikuumba kwa kusudi lake, huwezi hata siku moja ukafurahia maisha kama uko mbali naye. Hata uwe tajiri, uwe una cheo, iwe vyovyote vizuri vinavyopatikana duniani unavyo, lakini usipokuwa karibu na Mungu huwezi kufurahia maisha. Ni vizuri kuwa karibu na Mungu aliyekuumba kuliko kuwa karibu na kitu kingine chochote. Kwa sababu Biblia imeweka utaratibu wa Mungu ndiye aliyetupa vitu vyote tulivyo navyo. Mungu ndiye aliyempa mwanaume mke au mke mwanaume. Mungu ndiye anayetupa watoto. Mungu ndiye aliyeweka watumishi wa Mungu wa kutufundisha, wa kutuelimisha, wa kutuombea, wa kutuchunga. Mungu ndiye aliyewaweka. Mungu ndiye aliyeweka viongozi wanaotuongoza. Lakini pamoja na hayo, Mungu anataka uhusiano wetu sisi na yeye uwe wa karibu kuliko ukaribu wako wewe na mume wako na watoto wako, mkaribu wako wewe na mke wako na watoto wako, ukaribu wa zaidi ya wewe na mchungaji wako na mtumishi anayekuhudumia kwa namna moja au nyingine. Mungu anataka wewe uwe karibu naye zaidi kuliko na mtu yoyote. Ndio maana amri ya kwanza inasema mpende Bwana Mungu wako kuliko chochote. Kwa sababu wewe unavyompenda Mungu ndivyo unavyoweza kufurahia vingine. Usipokuwa karibu na Mungu huwezi kufurahia ndoa yako, huwezi kufurahia watoto wako, huwezi kufurahia biashara yako, huwezi kufurahia kazi yako, huwezi kufurahia kanisani kwako unakosali. Kwanza wewe ukiwa karibu na Mungu inakufanya wewe kuwa na mambo mazuri zaidi popote ulipo na chochote unachokifanya, kwa sababu yeye ndiye anayekupa kila kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuliangalia mistari mbalimbali ambayo pia ilituonyesha jinsi ambavyo Mungu alimuumba mwanadamu kwa kusudi lake. Kwa sababu dunia ilikuwa haina kitu. Ukisoma Mwanzo mlango wa kwanza na Mwanzo mlango wa pili, unaona jinsi ambavyo Mungu hakuiumba dunia kwa ajili yake. Aliiumba dunia kwa ajili ya mwanadamu. Ilikuwa tupu na kila alichokiweka akasema ule mstari wa 26 mlango wa kwanza wa kitabu cha Mwanzo mstari wa 26, na tumfanye mwanadamu kwa sura na mfano wetu ili akatawale na kumiliki vile tulivyoviumba. Kwa hiyo Mungu, kusudi la kwanza la kumuumba mwanadamu, kila mwanadamu ana kusudi lake binafsi, lakini kusudi la ujumla la Mungu kutuumba ni kumiliki na kutawala. Lakini tuliona kabla ya Mungu, baada ya Mungu kumuumba mwanadamu, alafu akamweka ili amiliki na kutawala na kuongezeka. Kabla ya kufanya hivyo, Mungu, Biblia inasema Mungu akambariki, kwamba baraka ndio iliyokuja juu yetu kutuwezesha sisi kumiliki, kutawala na kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Usipokuwa na baraka huwezi kumiliki, huwezi kutawala, huwezi kuongezeka. Ni lazima uwe na baraka. Kwa hiyo tuliona jinsi ambavyo baada ya Adam kukosea, badala ya baraka ikaja laana. Unaona vitu vimebadilika. Mwanadamu inabidi afanye kazi, atoke jasho, ateseke, ndipo aweze kula, ndipo aweze kufanikiwa kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo kuondoka kwa ile baraka ndiko kulikofanya mwanadamu aanze kustruggle, kuteseka, kuishi maisha ambayo hakukusudiwa na Mungu. Tuliona kwenye kitabu cha Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 5, Mungu anamwambia Yeremia, au Mungu anasema na wewe na mimi kwamba kabla sijakuumba na alikujua. Yaani Mungu alikujua wewe, Mungu alinijua mimi kabla hajaniumba. Na kabla hajanitoa kwenye tumbo la mama yangu alinitakasa. Kabla hajakutoa kwenye tumbo la mama yako alikutakasa. Kwamba Mungu alikujua, alikuumba kwa ajili yake, ndio maana alikujua. Na ukisoma pia hata Waefeso, tulisoma kitabu cha Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 4, na inasema kwamba alitujua, alituchagua kabla ya kuwepo misingi ya dunia. Fikiria, Mungu alikujua wewe mtu unayenisikiliza saa hii, kwamba alikujua kabla ya kuwepo misingi ya dunia, kwamba wewe fulani unajijua jina lako wewe, alijua kwamba utakuwepo na utaishi. Kwa sababu kumbuka, anayekupa uhai mpaka sasa unapumua, unanisikiliza hapo ulipo, ni Mungu. Haijalishi unapitia nini, haijalishi una raha, una furaha, unaumwa, huumwi, lakini hapo ulipo mpaka umeweza kunisikiliza ni Mungu. Mungu amekuweka kwa makusudi yake. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie ulivyozaliwa. Kumbuka tuliongelea hili kipindi kilichopita, haijalishi wewe umezaliwa vipi, lakini ninachotaka kukuambia, Mungu ana kusudi na wewe. Nilisema nikasema, umezaliwa kwenye ndoa, hujazaliwa kwenye ndoa, mama yako alibakwa, chochote kilichofanyika wewe ukazaliwa. Hao waliofanya dhambi Mungu atadili nao, atashughulika nao, lakini wewe amekuruhusu uwepo, ana sababu. Kwa sababu wako walioko kwenye ndoa wanaomba watoto, hawana watoto. Wewe umezaliwa ulivyozaliwa. Mama yako akapambana mimba yako itoke, baba yako akakataa mimba yako, lakini Mungu akasema utaishi, na mpaka sasa unaishi. Basi unalo kusudi la Mungu na unapaswa kumrudia Yesu Kristo. Unapaswa kumwamini sana Yesu Kristo ili akuongoze, ili akuonyeshe, hivi mimi kwa nini ninaishi? Hivi ni kwa nini mimi nipo hai? Na vita vyote na yote ambayo watu walijua huyu haishi, huyu anakufa, huyu anakufa, huyu anakufa, lakini mpaka leo unaishi. Unafikiri kwa nini unaishi? Unafikiri unaishi kwa ajili yako? Huishi kwa ajili yako, unaishi kwa ajili ya yule anayekupa uhai. Unaishi kwa ajili ya yule anayekupigania. Mpaka sasa unaishi. Haleluya, haleluya. Sasa nilisema tutaenda kuangalia vitu vichache kwamba kwa tuliumbwa ili tutawale, lakini pia tuliachiliwa baraka ili tuweze kutawala. Hivi ni vitu vikuu tutakavyoviangalia, lakini viko vipengele vingine vidogo vidogo tutakuwa tunaviongelea kadri Roho Mtakatifu anavyoviachilia ndani yangu na kuniwezesha kuvisema na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tutaangalia kama nilivyosema kipindi kilichopita kuhusu baraka. Nikasema watu wengi tumefundishwa au tunaelewa kwamba baraka ni kuwa na vitu. Ndio maana mtu unasema, jamaa amebarikiwa sana, ana nyumba, ana magari, ana mashamba, ana hiki na kile, amebarikiwa sana. Ni sawa, lakini baraka ni zaidi ya kuwa na vitu. Unaweza ukawa tajiri lakini usiwe na baraka, kwa sababu baraka sio utajiri. Baraka inaleta utajiri. Baraka inaleta mafanikio. Baraka inaleta vitu vile ambavyo Mungu amevikusudia wewe kuwa navyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu alipomuumba mwanadamu alimbariki. Biblia inasema akawabarikia, akawabarikia, akawaambia mzae muongezeke, mkatawale kila kitu, mkatawale ardhi, mkatawale nchi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaona ardhi baada ya Adam kukosea, ardhi ililaaniwa. Tutaendelea kujifunza kuhusu hilo, lakini ninataka kuona kwamba jinsi ambavyo baraka ndio inayokuwezesha wewe kumiliki, kutawala, kuongezeka. Kwa kifupi, unaweza ukaandika kama unaandika au kama una kumbukumbu nzuri utakuwa unakumbuka kwamba baraka inakusaidia kufanya kusudi ambalo Mungu amekuumbia. Kama wewe umekusudiwa kuwa mfanyabiashara, kiongozi, mtumishi wa madhabahuni na kadhalika, lazima uwe na baraka ya kufanya hicho kitu. Huwezi kuwa mfanyabiashara kwa sababu wako watu ambao Mungu amewaumba wafanye biashara. Tutaangalia kwenye Biblia. Wako watu walio Mungu amewaumba wawe watumishi wa madhabahuni. Wako ambao Mungu amewaumba wawe madaktari na kadhalika. Ndio maana wako madaktari wengi, lakini madaktari bora sio wote. Ndio maana wako walimu wengi wanaofundisha masomo huku shule za kawaida, achana na sisi tunaofundisha neno la Mungu. Wako walimu wengi huko mashuleni, lakini walimu bora na wazuri sio wote. Ndio maana kila kazi ambayo Mungu ameiweka ndani ya mtu, amemuumbia mtu, ni lazima huyo mtu arudi kwa Yesu ambaye tulisoma kwenye kitabu cha Warumi mlango wa 5 kwamba amekuja kurudisha ile nafasi tuliyoipoteza.
Wakati Adamu alipokosea, Yesu pekee ukiwa ndani yake, ukimwendea, ukamkiri, ukakubali Yesu aje kwenye maisha yako, yeye peke yake ndiye anayeweza kukurudishia ile baraka ambayo mwanadamu aliipoteza wakati Adamu alipokosea. Kwa hiyo ukitaka ufanikiwe kwenye kitu ambacho Mungu amekuumbia, lazima uwe na baraka ya Mungu ili uweze kukifanya hicho kitu. Haleluya. Ndio maana sio kila mtu ni mfanyabiashara, sio kila mtu ni daktari, sio kila mtu ni nesi, sio kila mtu ni mwalimu, sio kila mtu ni mcheza mpira, sio kila mtu ni mwimbaji. Ni kutokana na kusudi na kipawa ambacho Mungu amekiweka ndani yako, alafu ukakirudisha kwa Mungu, Mungu akakuachilia baraka. Ndio maana hata viongozi wako wengi, lakini sio wote ni viongozi wazuri. Kiongozi ni lazima upakwe mafuta na Mungu, uachiliwe baraka juu yako ili uweze kuongoza watu, kwa sababu unakuta ndicho Mungu alichokuumbia. Sasa unakuta Mungu hajakuumbia wewe kuongoza watu, lakini kwa sababu ya tamaa ya pesa, ukifikiri utajiri ndio baraka au mafanikio ya kidunia ndio baraka, unalazimisha kuwa kiongozi. Matokeo yake unakuwa sio kiongozi mzuri, kwa sababu huna baraka za kuwa kiongozi. Unafeli. Unaona, sasa nitafanya nini, nimefeli shule. Badala ya kurudi kwa Yesu kuuliza, hivi Mungu mimi uliniumbia nini? Unalazimisha, unaenda unasoma ualimu, lakini huna baraka za wewe kuwa mwalimu. Kwa hiyo utakuwa mwalimu ambaye unatesa wanafunzi, hufundishi wanafunzi wakaelewa, kwa sababu tu ulikuwa unatafuta kazi ili upate pesa, lakini hukurudi kwa Mungu ili ujue hivi wewe umeumbiwa nini, ili Mungu akuambie wewe nilikuumba uwe 1, 2, 3, akuachilie baraka zake. Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka wakati Musa anatengeneza hema ya kukutania. Pamoja na kwamba Musa ndiye alipewa maelekezo yote ya kutengeneza hema ya kukutania, lakini sio yeye aliyejenga ile hema. Mungu alimwambia, wako watu wa aina tofauti nimewapaka mafuta. Maana yake nimeachilia baraka ya wao kufanya hiyo kazi. Ina maana Musa pamoja na kuheshimiwa kote na Mungu, angelazimisha kufanya ile kazi ya kujenga hema, asingeweza, angevurunda. Ingawa yeye ndo amepewa maelekezo yote, lakini Mungu hugawa vipawa tofauti tofauti kwa watu na kuachilia baraka kwa hao watu kufanya hivyo vitu. Ndio maana anamwambia Musa, nimekupa hii ramani, lakini kazi ambao kuna watu nimewapaka mafuta, kazi ya chuma kuna watu nimewapaka mafuta, kazi ya kutarizi na kutengeneza vitambaa kuna watu nimewapaka mafuta. Kila kazi ya kufuma, ya kufanya kila kitu, unaona Mungu anamwambia Musa, wako watu special, nimeachilia hiyo baraka juu yao ya wao kuweza kufanya hicho kitu kwa namna ambayo kila mtu atakishangaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hebu fikiria jinsi ambavyo Musa angeweza kulazimisha, mimi ndio nimepewa maelekezo, mbao inakaa hivi, angevurunda. Na ndivyo ambavyo baada ya Adam kukosea ndicho ambacho kinatutesa mpaka leo. Nikasema kipindi kilichopita kwamba watu wengi tumeokoka kwa sababu ya kwenda mbinguni, lakini hatujamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ili Yesu aturudishe kwenye zile nafasi tulizopoteza, ile nafasi Adamu aliyokuwa nayo kabla hajakosea. Ndiyo kazi ambayo Yesu amekuja kuifanya. Ndio maana hatuokoi akatuchukua tuende mbinguni. Anatuokoa alafu anatuacha hapa. Anasema ufalme wake uje, kwamba anatuokoa ili sisi tuendeleze ule utawala aliotuumbia kabla ya Adam kukosea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ndio maana ninasema kwamba kwa hiyo unaporudi kwa Yesu unakuwa unajua, oh, niliumbiwa kitu fulani. Hufanyi tu kitu. Tatizo kubwa ni kwamba baada ya Adam kukosea, sasa hivi tunafanya kwa kupata vitu, kwa kufurahisha mwili. Hatuishi tena kwa ajili ya Kristo, tunaishi kwa ajili ya mwili. Ndio maana mtu anafanya kazi hata haipendi, mradi inamuingizia hela tu. Na ndio maana unakuta hata kama unaipata hiyo hela, hufurahii maisha. Hufurahii maisha. Unakuta mtu ni tajiri lakini hana amani, hana furaha.
Kwa sababu ile mali hujaipata kwa baraka za Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tafsiri fupi ya baraka au maana fupi ya baraka, unaweza kusema baraka ni nguvu ya Mungu juu ya mtu inayomwezesha kufanya au kuwa namna ambayo nguvu za kibinadamu haziwezi. Baraka ni nguvu ya Mungu juu ya mtu inayomwezesha kufanya au kuwa namna ambayo nguvu za kibinadamu haziwezi. Na baraka inatoka kwa Mungu tu. Sasa Mungu anaweza akamtumia mtu akakubariki, lakini ile nguvu ni nguvu ya Mungu tu, shetani hana hiyo. Baraka inatoka kwa Mungu peke yake. Mungu anaitamka kwako, anaweza akasema na wewe au akamtumia yeyote, yeyote, hata mzazi wako, hata mtoto, yeyote, akatamka baraka. Lakini pia yeye huiachilia kulingana na kusudi lililoko juu yako na wewe kuwa karibu naye. Kwamba kama Mungu, kwa sababu kila binadamu ameumbwa kwa kusudi la Mungu, ukisharudi kwa Yesu, ukishaenda kwa Yesu, ina maana umerudi kwenye nafasi uliyokusudiwa na Mungu alipokuumba. Kwa hiyo automatically au moja kwa moja baraka yako ya kusudi lililokusudiwa inakuja juu yako. Hiyo hamna mtu anaweza kuiondoa. Ni wewe peke yako na jinsi unavyoishi na kumpendeza Mungu. Ukimkosea inaondoka. Ukikaa karibu naye inakuwepo na unafanya yaliyo makusudi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana baada ya Mungu alipoumba alibariki kila alichokiumba. Biblia inasema alibariki kila kitu. Ni kwa sababu kina hicho kitu, iwe ni paka, iwe ni kuku, iwe ni simba, iwe ni bata, iwe ni tembo, iwe ni ndege, wanahitaji baraka za Mungu ili kusurvive, ili kuendelea kuwepo. Ndio maana ukienda kusoma kwenye Mwanzo kitabu chote, nyie ni wanafunzi tunajifunza, kwa hiyo lazima uende kutafuta. Nilisema sio unataka utajiwe kila kitu na kusomewa. Nenda kasome kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza, utaona Mungu kila alichokiumba, alivyoumba wanyama, aliwabariki, aliachilia nguvu yake. Lakini kwa sababu wale wanyama waliumbiwa mwanadamu, baada ya mwanadamu kukosa, na laana ikaja juu hata ya wanyama na chochote kilichotoka kwenye ardhi. Kwa sababu kumbuka, hata wanyama waliumbwa ardhini, na kwa sababu ardhi ililaaniwa, ukienda kusoma Mwanzo mlango wa 3, basi kila kitu kikavurugwa, kikawa hakina ile baraka. Ndio maana unaona hata wanyama wanakufa. Wanyama walikuwa hawafi kwa sababu kifo kilikuwa hakipo. Anakosea Adam mpaka wanyama wanakufa, mpaka wanyama wanaugua, magonjwa yanaingia, mateso yanaingia. Lakini Mungu alivyobariki wanyama, alivyobariki binadamu, alivyobariki kila alichokiumba, kulikuwa hakuna mateso, hakuna shida, hakuna tabu, hakuna kuugua. Lakini kukosa kwa mtu mmoja kulisababisha mpaka wanyama kuteseka. Kwa hiyo, kwa sababu baraka inatoka kwa Mungu, unaweza ukawa na mali na sisi wanadamu tukaona umebarikiwa, lakini kwa sababu uko nje ya Kristo ukawa huna baraka. Una mali, ni tajiri, lakini huna baraka. Ngoja nikupe mfano wa baraka. Daudi alibarikiwa, alikuwa na kusudi la Mungu. Na kwa sababu Daudi alimtafuta Mungu toka utotoni, ile baraka ya kusudi aliloumbiwa ilikuwa juu yake toka utotoni. Kwa nini nasema toka utotoni? Nimesema ili baraka ya kusudi la Mungu uliloumbiwa ije juu yako, lazima uwe mcha Mungu, lazima urudi kwa Mungu, lazima uipate kwa Mungu. Na kwa sisi wa nyakati hizi, lazima umkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Baraka ya Mungu inakuja juu yako. Sasa wengi inakuja juu yao, lakini hawajui kuitumia kwa sababu wanafikiri haya mambo mengine ya maisha wanafanya kwa akili zao, wanaacha kumshirikisha Yesu. Kwa hiyo Daudi yeye alikuwa ni mcha Mungu toka utotoni. Kwa hiyo ile baraka ilikuwa juu yake. Ndio maana unaona yuko kondeni, yuko porini anachunga kondoo wa baba yake, lakini angalia, yeye alikuwa ni tofauti na watu wengine. Kumbuka nimesema baraka inakufanya wewe unakuwa wa tofauti, inakufanya wewe watu wanakushangaa. Hata vitu unavifanya vya kawaida lakini vinakuwa vya tofauti. Yeye ni mchungaji kama wengine kule porini, anachunga vikondoo vichache vya baba yake, lakini akija simba anapambana naye, akija dubu anapambana naye. Umeona ana kitu cha tofauti kiko juu yake, tofauti na wachungaji wengine ambao walikuwa wanachunga kondoo, wakija dubu, akija simba wanakimbia. Yeye ni mchungaji kama wengine lakini wa tofauti. Haleluya, haleluya. Ndio maana ukisoma kitabu cha Deuteronomy na Kumbukumbu ya Torati mlango wa 28, anasema utabarikiwa ukiingia, utabarikiwa ukitoka, utabarikiwa uzao wa tumbo lako, utabarikiwa chombo chako cha kukandia. Angalia, anasema utakuwa kichwa, utakuwa mkia. Umeona hivyo vitu? Sio kwamba wachawi hawalimi, sio kwamba wasiomcha Mungu hawalimi, wanalima na wanavuna. Lakini wewe unayemcha Mungu, wewe uliyeokoka, kulima kwako ni tofauti, mazao yako ni tofauti, chombo chako cha kukandia ni tofauti. Wewe uliyeokoka na kuisikiliza sauti ya Mungu na kuitii. Sio kuokoka tu, lazima umtii Mungu, ndio zile baraka zinakuja. Uzao wa tumbo wako unakuwa tofauti. Sio kwamba wachawi na waovu hawazai, wanazaa. Nao wana matumbo na yanatoa watoto, lakini watoto wa watu wanaomcha Mungu wana baraka juu yao, kwamba kuna namna ya tofauti. Ndio maana wao watakuwa vichwa, hawatakuwa mikia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona nimekupa mfano wa Daudi. Angalia Yusufu. Yusufu amechukuliwa ni mtumwa, lakini nenda kasoma habari ya Yusufu, utaona jinsi ambavyo Yusufu ni mfanyakazi kwa Potifa, lakini kila alichokishika kilibarikiwa. Kwa nini? Baraka ilikuwa juu ya Yusufu. Na ukisoma kitabu cha Yeremia 17, Yeremia 17:7, kitabu cha Yeremia 17:7, neno la Mungu linasema, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Hao ndio wanaobarikiwa. Anayemfanya Bwana kuwa tumaini lake, anayemfanya Bwana kuwa mwokozi wake, aliyemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na mwokozi wake, anabarikiwa. Baraka inakuwa juu yake kwa chochote anachokifanya. Ukienda mstari wa 7, Yeremia 17, tumesoma mstari wa 7, tunaenda mstari wa 8. Yeremia 17:8. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu akufunulie kilichoandikwa hapa. Biblia inasema, nimekuambia baraka inakufanya unakuwa wa tofauti. Baraka, anasema aliyebarikiwa, mstari wa 8 Yeremia 17, anasema huyu mtu mwenye baraka kwenye chochote anachokifanya ambacho ameumbiwa na Mungu atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji. Yaani wakati wa ukame wewe unanawiri tu, wakati wa uchache wa mvua wewe unanawiri tu. Haleluya. Hivi wakati huu wa ukame chakula kimepungua. Hivi sisi wana wa Mungu hatulalamiki? Hatujakaa kwenye nafasi zetu, hatujajua tumeitwa na nani, hatujajua kusudi la Mungu kutuumba. Ndio maana wanapolalamika mataifa na sisi tunalalamika. Lakini hili neno linasema anayemtegemea Mungu ni kama mti uliopandwa kando kando ya mto wa maji. Kukiwa na ukame, yeye anameremeta tu. Wengine hawavuni, yeye anavuna. Na unaangalia jinsi hata Isaka, kwa sababu alikuwa na zile baraka za baba yake, kwenye ukame anavuna. Mungu anamwambia wewe usikimbie, kaa hapa lima. Na akalima. Umeona kazi ya baraka? Yaani wakati wengine wanalia, wewe uliye na baraka. Kumbuka sasa hivi hali ya uchumi ilivyo duniani na hapa Tanzania ilivyo, matajiri wanalia na hata maskini wanalia.
Lakini wana wa Mungu tulipaswa tusilie. Bwana Yesu asifiwe. Hatukupaswa kulia. Kwa sababu gani? Amebarikiwa amtegemeaye Bwana, ambaye amemfanya Bwana kuwa tumaini lake. Kwa maana nyingine, amebarikiwa aliyemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa nini? Atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji. Wakati wengine wanalia ukame, yeye anameremeta, yeye ananawiri. Haleluya! Ndiyo maana ya baraka. Baraka inakufanya unakuwa wa tofauti. Ndio maana mtu aliyebarikiwa anaweza kwenda kusoma, mtoto wake anaweza kwenda kusoma shule ya ajabu sana, lakini kwa sababu baraka ya Mungu iko juu yake, yule mtoto kashangaa amefaulu peke yake shule. Shule imetoa 0 0 0, unashangaa mtoto wa mtu aliyebarikiwa na Mungu anapata division 1. Kwa sababu Biblia imesema tutakuwa vichwa. Hiyo ndiyo baraka. Baraka sio utajiri. Abraham alikuwa tajiri sana, na tunaenda kuangalia mfano wa Abraham. Biblia inasema Abraham alikuwa tajiri sana, lakini hakuwa na baraka za Mungu. Na ndio maana Mungu anamuita anamwambia Abraham, njoo, toka hapa, nataka nikubariki. Nataka nikubariki Abraham. Utajiri ambao Abraham alikuwa nao, ukienda kusoma Biblia, mimi nitakupitisha kwenye mistari michache, ni utajiri ambao kwa wakati huu ni mtu tajiri sana. Afu kumbuka, mtu ambaye Mungu anasema alikuwa tajiri sana, Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo 13:2, naye Abraham alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Mwanzo 13:2. Mwanzo 13:2. Naye Abraham alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Na ukiendelea kusoma pale utaona Abraham alikuwa na wafanyakazi 350 na zaidi. Wafanyakazi 300. Unajua ni kampuni kubwa. Ni kampuni kubwa. Abraham ana wafanyakazi 300 na Abraham ana fedha, ana dhahabu. Na Mungu anathibitisha, anaweka tiki kwamba ni tajiri sana. Lakini Mungu anamwambia nataka nikubariki. Umeona? Why? Kwa sababu utajiri aliokuwa nao ulikuwa hauna baraka. Kwa sababu kuna kitu cha ziada ambacho Mungu amemuumbia Abraham, ambacho sio kuwa tajiri tu. Ndio maana ukiangalia, ukisoma habari ya Abraham, Abraham analalamika saa zote, ninaenda sina mtoto. Unaona? Kwa hiyo Abraham na utajiri wote hana raha, hana amani, hana furaha. Kwa sababu gani? Hana mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hakuumbiwa kutokuwa na mtoto. Ndio maana hakuwa na furaha. Kwa sababu wako walioumbiwa kutokuwa na familia kabisa. Ukienda Yohana Mbatizaji hakuoa, hakuwa na mtoto. Eliya hakuoa, hakuwa na mtoto. Paulo hakuoa, hakuwa na mtoto. Kwa hiyo hao wasingeweza kulalamika mbele za Mungu, hao hatuna mtoto na nini. Lakini unaona Abraham, kuna kitu ambacho Mungu alichomuumbia, kuna kusudi alilomuumbia ambalo ni nini? Wewe Abraham, unapaswa kuwa baraka kwa mataifa. Kwa kuna mtoto atatoka kiunoni mwako, atasababisha baraka kwa mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa huu utajiri ulio nao usifikiri ndio umefika. Ni kama Mungu anamwambia, huu utajiri ulio nao hujafika. Kuna kitu ndio maana huna raha. Kuna kitu umepungukiwa ndio maana huna raha. Na ukitaka ukipata hicho kitu, njoo nisikilize, nitii. Baraka huja kwa kutii. Bwana Yesu asifiwe. Utakapoisikia sauti yangu na kutii, utabarikiwa. Ndivyo Biblia inavyosema. Kwa hiyo Mungu anamwambia Abraham, njoo, nataka kukubariki, ondoka. Abraham anaanza kutii, ndipo baraka inakuja juu yake. Haleluya, haleluya. Hebu tusome tena kitabu cha Mwanzo. Na unaona mafanikio ambayo Mungu anamtajia Abraham. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 12, Mwanzo 12 mstari wa kwanza, Mwanzo 12 mstari wa kwanza na kuendelea. Bwana Mungu akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Baraka huja kwa kutii.
Kumbuka, Adam alipoteza baraka kwa kutokutii. Mungu alimwambia usile tunda la katikati, wakala, baraka ikaondoka. Na Biblia inasema kwenye Kumbukumbu ya Torati 28, ukisikia sauti yangu na kutii utabarikiwa. Na Mungu anasema sasa, Abraham anaisikia sauti ya Mungu, anataka kubarikiwa, anapaswa kuitii. Anamwambia, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Unataka kubarikiwa, baraka ya Mungu ije juu yako, unatakiwa kutii. Unatiije? Huna ukaribu na Mungu wa kuisikia sauti yake. Kwa hiyo wewe binafsi lazima uwe karibu na Mungu. Na Yesu Kristo ameturahisishia sisi kuwa karibu na Mungu kwa sababu alipokufa aliachilia Roho wake Mtakatifu ndani ya kila amwaminie. Na huyo Roho Mtakatifu ndiye anayetupasha habari na kutuelekeza maelekezo yote ambayo Mungu anataka sisi tuyapate. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe na mimi kuutafuta uso wa Mungu binafsi na kuisikia sauti ya Mungu ili kujua mapenzi ya Mungu na kusudi la Mungu juu yetu, ili baraka ya Mungu iweze kuja juu yetu ili kutekeleza yale makusudi ambayo Mungu ametuwekea hapa duniani kuyafanya. Ndio maana Abrahamu anapewa maelekezo ili atakapotii baraka ya Mungu inakuja juu yake. Mstari wa pili anasema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Huyu ni Abrahamu ambaye Mungu anasema alikuwa tajiri sana, ana fedha, ana dhahabu, ana mali nyingi, ana mifugo, ana wafanyakazi 300, na Mungu anamwambia utakuwa baraka, wewe sio baraka bado. Na mimi nataka nikubariki kwa sababu hujabarikiwa bado. Lakini ingekuwa ni wakati jamaa amebarikiwa bwana. Ana vitu, ana madhahabu, ana fedha, ana mali, ana manyumba. Lakini mbele za macho ya Mungu anamuona huyu mtu hana baraka. Na imefika wakati huu tunafiki, ndio maana unakuta, unajua baada ya Adam kukosea kila kitu kilivurugwa. Akili ya binadamu, ufahamu wa binadamu. Ndio maana sasa hivi tunafikiria mambo ya mwilini zaidi. Yaani tunaongelea utajiri na kuwa na vitu. Kuna vitu zaidi ya hivi ambavyo tunavitamani, tunafunga na kuomba kwa ajili yake na kuhangaika navyo makanisani. Viko vitu vya zaidi. Kwa sababu kama Abrahamu alikuwa na utajiri wote, alafu Mungu anamuona kuna kitu cha ziada, anapaswa kuwa baraka ya dunia. Uzao kutoka kwenye kiuno chake unatakiwa uwe baraka ya dunia. Sasa wewe leo unafunga na kuomba ili upate nyumba, unafunga na kuomba ili upate gari, unafunga na kuomba ili upate chakula. Mungu anashangaa kwa sababu Yesu anasema kama ndege wa angani ninawalisha, sio zaidi nyie? Haleluya, haleluya. Funga na kuomba kutafuta kusudi la Mungu kwako. Kwa nini Mungu alikuumba? Kiko kitu kikubwa sana cha Mungu na uweza wake kuhakikisha unaishi mpaka leo. Sio ili wewe uendeshe gari, sio ili wewe uwe na nyumba. Hivyo vitu vinakuja tu. Ninakwambia baraka inavuta hivyo vitu vyote. Huhitaji hata kuomba, huhitaji hata kufunga, huhitaji wala kukemea. Unahitaji kuwa karibu na Mungu. Sijawahi kuona kwenye Biblia mtu ameomba utajiri. Nenda kasome kwenye Biblia toka mwanzo mpaka Ufunuo. Kama utakuta kuna mtu alipiga magoti akafunga akaomba akamwambia Mungu nisaidie, nataka ninunue gari, nisaidie, nataka nijenge nyumba, Mungu nisaidie. Hakuna. Suleimani alijua kusudi lake kwa Mungu. Akarudi kwa Mungu akamwambia Mungu, umenipa ili kusudi la kutawala, ninaomba hekima. Akapewa na utajiri, akapewa hekima na utajiri. Hakuomba utajiri. Daudi alitengeneza mpaka ngao za dhahabu, ngao zile za kupigania za dhahabu. Huo ni mahali Daudi anaomba utajiri. Yeremia nabii alikuwa nabii ambaye aliteseka sana. Nabii ambaye alikuwa anatumbukizwa kwenye shimo la matope, anatumbukizwa kule, anakaa siku kadhaa, anateseka tu. Alikuwa na pesa. Unaniuliza ninajuaje alikuwa na pesa? Ukienda kusoma kitabu cha Yeremia, kuna wakati Mungu anamwambia nenda kanunue shamba.
Ili utoe unabii na hilo shamba. Yeremia anatoa hela. Alitoa wapi hela? Kwa sababu alikuwa amekaa kwenye kusudi la Mungu. Kuna wakati Mungu anamwambia kanunue mikanda mipya, anatoa hela. Ni mtu ambaye ukisoma unaona kama ni mtu mwenye shida, lakini alipata pesa kwa sababu yuko kwenye kusudi. Baraka ya Mungu iko juu yake. Kwa hiyo inaleta vitu ambavyo anatakiwa awe navyo au avifanye. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo leo unaweza ukawa ni mtumishi wa Mungu, ukikaa kwenye nafasi ulioitiwa na Mungu na baraka ya Mungu ikawa juu yako, huhitaji kujikaza sana na kufanya njia zote unazotaka kufanya ili upate vitu vya kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Upo kwenye nafasi yako, uko kwenye kusudi Mungu alilokuumbia, kila kitu kitakuja kwa wakati Mungu aliyoukusudia. Ndio maana unamuona Yeremia na mateso yake aliyoteseka, lakini ana hela ya kununua shamba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Eliya wakati wa njaa miaka 3 anakula na kunywa. Kwa sababu gani? Yuko kwenye nafasi yake, yuko kwenye kusudi lake, baraka ya Mungu iko juu yake. Na anaenda kwa mjane, nyumba ya mjane inabarikiwa. Mjane anakula na kunywa miaka 3 ya njaa. Unakumbuka tulisoma kwenye kitabu cha Yeremia 17:7-8 kwamba anayemtumainia Bwana ni kama mti ulioko kando kando ya mito. Huo mti ulioko kando kando ya mito, wakati wa hari, wakati wa ukame, wakati wa upungufu wa mvua, unazaa tu. Ndio Eliya alivyokuwa, kwa sababu alikuwa kwenye nafasi yake, alikuwa kwenye kusudi aliloumbiwa. Baraka ya Mungu iko juu yake. Alikula, alikunywa, na nyumba aliyoingia ilikunywa, ilikula. Kwa sababu gani? Baraka ilikuwa juu yake. Huo ni wakati ambapo matajiri kama mfalme Ahabu walikuwa wanateseka kwa njaa, wanalia, watu wanakulana, watu wanakula vitu vya ajabu, lakini aliyebarikiwa anakula, anakunywa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Baraka iko juu yake. Kwa nini baraka iko juu yake? Yuko kwenye nafasi aliyokusudiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo baraka inatupa kufanya yale ambayo Mungu ameyakusudia tuyafanye kwa namna ya tofauti. Mtu aliyeko kwenye kusudi la Mungu, baraka inakuja juu yake. Unapoishi sawasawa na kusudi Mungu alilokuumbia, kwa sababu tuliumbwa kwa kusudi lake, baraka ya wewe kuwepo hapa duniani kutimiza hilo kusudi inakuwa juu yako. Ndio maana ukisoma habari za Yusufu, unaona jinsi ambavyo Yusufu alikuwa mtumwa, lakini kila alichoshika kwenye nyumba ya Potifa kilifanikiwa. Alipokuwa gerezani, mkuu wa gereza anamuona ni mtu wa tofauti, anamfanya kuwa kiongozi wa wafungwa wengine kwa sababu ya baraka. Nimekuambia baraka inakufanya unakuwa wa tofauti. Haijalishi wewe uko wapi, haijalishi, lakini kila utakapokuwa, hata kama kwenye macho ya mwilini unaonekana ni maskini, unaonekana hufai, lakini kuna vitu wenye fedha na mali hawana, wewe unavyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hakuna utajiri mkubwa kama kwanza kuwa na vitu ambavyo wenye fedha na mali na uwezo na mamlaka huku duniani na nguvu za kutawala hawana. Yaani mtu ni tajiri afu hana amani, afu wewe una amani. Yaani mtu ana licheo afu hana furaha, afu wewe una furaha. Mtu ana kila kitu, ndoa ni vurugu, mke analala chumba kile, mume analala chumba kile. Wewe na umaskini wako unaoonekana ni maskini, una amani na mke na familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu kitu cha kwanza ambacho baraka ya Mungu inakileta maishani mwako ni amani, ni furaha, ni tumaini. Ndio maana unakuta unapata mateso kama ya Yusufu, unauzwa na ndugu zako, mara wanataka kukuua, mara wanakuuza, hawajui unaenda wapi, lakini unakuwa na uwezo wa kuwasamehe. Kwa sababu gani? Ile baraka inakupa nguvu.
Ile nguvu inakupa tumaini ya kujua ninaelekea pale kwenye ile ndoto niliyooteshwa. Ile baraka ndio iliyokuwa inampa Yusufu nguvu kwamba ninaelekea kwenye ile ndoto niliyoiota ya baba yangu na mama yangu na ndugu zangu kuinama mbele zangu itatimia. Kwa hiyo lazima nisikie sauti ya Mungu niitii, ili hii baraka ya Mungu iendelee kuwa juu yangu mpaka inifikishe kwenye kusudi la Mungu. Haleluya. Anakutana na yule mke wa Potifa, anataka kulala naye, anakataa. Kwa sababu gani? Baraka ya Mungu inampa nguvu ya kukataa na kuona kile alichoitiwa mbele. Haoni kuwa mtumwa ni kitu. Haoni kuwa mtumwa kwenye nyumba ya Potifa ni kitu. Fikiria kijana wa siku hizi, mimi sijui, lakini ninafikiria vijana wa siku hizi wanavyopenda mali kwa namna ya mteremko, ingawa wameokoka, lakini kama vile nilivyosema kwamba watu wengi wameokoka, lakini kwenye kutafuta mali hawamuhusishi Mungu. Hawajui kwamba Mungu ndiye amekusudia wao kufanikiwa namna hii na namna ile. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa ni kijana wa siku hizi, wako vijana, sio wote, lakini ninasema wako wengine ambao wangesema, kwani kulala na huyu mama kuna shida gani? Si nitatubu tu, Mungu ni wa rehema. Mungu ni wa rehema, lakini anamrehemu anayempenda. Ndivyo Biblia inasema, na warehemu maelfu elfu wanipendao. Halafu anasema anayenipenda huzishika amri zangu. Sasa wewe unazini ili useme Mungu ana rehema, wakati Mungu huyo amekwambia usizini, na amesema anayeshika amri zangu ananipenda, anayenipenda atazishika amri zangu, na ninamrehemu anayenipenda, na anayenipenda anashika amri zangu. Alafu wewe unafanya dhambi unasema nitatubu, Mungu ni wa rehema. Acha kuchezea rehema ya Mungu. Ninakwambia wako vijana wangekubali. Unajua ni kama leo mke wa mkubwa wa jeshi au mkubwa wa polisi anakuhitaji kimapenzi. Wako ambao wasingejiuliza mara mbili. Lakini ile nguvu ya baraka za Mungu ambayo ilikuwa juu ya Yusufu inamwezesha kushinda, kwa sababu anaona kusudi aliloitiwa ni kubwa mno. Leo nipoteze kusudi la mama yangu na ndugu zangu kuinama mbele zangu, la mimi kuwa mtu mkubwa, eti kwa sababu ya dhambi ya kitambo tu? Hapana. Baraka ya Mungu inatusaidia kuyashinda hayo. Popote ulipo, inawezekana sasa hivi unaishi maisha duni sana. Kula unafikiria hujui uleje. Ninakuambia usifikirie kupata chakula, fikiria kusudi uliloitiwa. Kwa sababu Esau aliuza uzao wake wa kwanza kwa kufikiria chakula cha usiku mmoja. Usiku mmoja Esau angelala na ile njaa angekufa. Lakini aliuza uzao wake wa kwanza kwa chakula. Akamwambia Yakobo, hamna shida bwana, we nipe chakula cha dengu hicho. Uzao mzaliwa wa kwanza chukua. Wewe unajua kwa nini Mungu alikukusudia kuwa mzaliwa wa kwanza? Haleluya. Haleluya. Lakini Esau aliuza kwa sababu ya chakula cha siku moja. Na ndio hivyo hivyo wana wa Mungu siku za leo tunapoteza mengi ambayo Mungu ameyaweka maishani mwetu, Mungu aliyoyakusudia, kwa kuwaza vitu vya kawaida mno ambavyo mbele za Mungu wala havifikirii, kwa sababu hivyo ni vya kawaida. Yesu akasema msifikirie mle nini, mnywe nini, mvae nini. Hivyo ni vitu ambavyo sio vya kufikiria. Kwa sababu anayekuja kwangu atapata hivyo, atapata na ndugu, atapata na mashamba na nini mara mia. Cha muhimu ni kukaa ndani ya Kristo, kusikiliza sauti ya Mungu ili uweze kupata baraka za Mungu na uweze kutembea kwenye kusudi la Mungu, ili yale yote ambayo Mungu amekukusudia wewe alipokuumba yaweze kutimia. Hivi unajua wapendwa, vitu vingi sana ambavyo tunateseka navyo siku hizi ni vitu vidogo sana, vidogo sana. Na ndio maana ni ngumu sana kumwambia mtu habari za Yesu ambaye labda yeye ni tajiri, kwa sababu unamwambia njoo kwa Yesu, alafu akija anakuta unaanza kuongelea pokea gari, pokea sijui nyumba. Sasa hivi mbona ninavyo? Anaona hakuna jipya. Lakini kumbe kwa Yesu kuna zaidi ya hivyo. Kuna zaidi ya hivyo. Kuna amani, kuna furaha. Unajua, Sikia nikwambie, ukikaa kwenye kusudi la Mungu, baraka ya Mungu inapokuwa juu yako, hata magonjwa, kwa sababu Biblia inasema nitabariki chakula chako, nitabariki maji yako ya kunywa, nitakuondolea magonjwa yote ya Misri. Ndivyo Biblia inasema kwamba nitakapokubariki, utakaponisikia sauti yangu na kutii, magonjwa yote ya Misri hayatakuja juu yako. Shida zote hazitakuja juu yako. Maji yako na chakula chako nitakibariki. Ndivyo neno la Mungu linavyosema. Haleluya. Haleluya. Ndivyo neno la Mungu linavyosema. Kwa hiyo kuwa ndani ya Kristo ni zaidi ya hivyo. Ile baraka inaleta mambo mengi mno ambayo wanadamu wengine na uwezo walio nao hawawezi kuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Hujawahi kuona mtu ambaye kwa mwezi anaenda hospitali mara 4, mara 2, mara 3? Yaani hela yake ya mshahara ni lazima agawane na hospitali. Hiyo sio baraka. Ni tajiri lakini ni lazima aende hospitali kwa mwezi mara 2, mara 3, mara 4. Kwa hiyo hela anayoipata lazima agawane na shetani kule hospitali, kwa sababu anayeleta magonjwa ni shetani. Hakuna ugonjwa unaotoka kwa Mungu. Lakini ukikaa kwa Mungu, ukamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukamwamini, ukamtii, baraka ya Mungu itakuja juu yako, itakuepusha na magonjwa, itakuepusha na mafarakano, itakuepusha na kila kitu kiovu ambacho shetani alikiingiza kwa mwanadamu baada ya Adam kukosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu leo tumefika mwisho wa kipindi chetu. Nilitamani niendelee na kuendelea, lakini muda wetu ni mchache. Ninakuomba wewe ambaye hujampa Yesu maisha yako, sikia nikuambie, kuokoka sio kwa Wakristo peke yake, sio kwa dhehebu fulani tu la Kikristo, ni kwa kila binadamu aliyeumbwa na Mungu. Yesu alikuja kwa ajili ya kila mtu wa dhehebu lolote. Wewe unachopaswa ni kumwambia Yesu, ninakukubali, njoo kwenye maisha yangu, niondolee uovu, unifanye kiumbe kipya. Hebu kama leo uko tayari kumkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hebu rudia nami sala hii. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, ninakuomba unisamehe dhambi zangu zote, makosa yangu yote, maovu yangu yote. Nifanye kiumbe kipya, nitakase kwa damu yako, nisafishe nafsi yangu, nisafishe roho yangu, nisafishe mwili wangu, nifanye niwe mpya kabisa, niondolee kiu ya dhambi kabisa. Nataka kuishi maisha ulioniumbia niishi. Nataka kuwa vile ulivyokusudia niishi. Katika jina lako Yesu, ninakushukuru. Asante kwa kuniokoa. Nijaze Roho wako. Nijaze Roho wako Mtakatifu. Nijaze Roho wako Mtakatifu. Nijaze Roho wako Mtakatifu, ili anipe kushinda, ili anipe nguvu ya kushinda dhambi, ya kushinda uovu na kumshinda shetani. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Amen. Tuombe. Mungu, asante kwa ajili ya msikilizaji huyu. Ninaomba neema yako iwe juu yake.
Asante kwa yule aliyeokoka. Ninaomba umjaze nguvu ya Roho wako Mtakatifu, maana ndiyo ahadi yako kwa kila alikirie jina lako. Umesema utamjaza Roho wako Mtakatifu na nguvu zitakuja juu yake, ataweza kushinda dhambi, ataweza kumshinda mwovu shetani. Ninakuomba umjaze nguvu za Roho wako Mtakatifu. Ninaomba umuondolee kiu ya dhambi, ninaomba umuondolee kila mateso aliyonayo, iwe ni ugonjwa, iwe ni mateso na vifungo vyote vilivyoletwa na uchawi, vilivyoletwa na nguvu zozote za giza na nguvu za kiganga na matambiko, katika jina la Yesu Kristo ninavunja vunja kila nguvu ya giza, kila nguvu ya kipepo, kila nguvu ya kichawi, kila nguvu inayotenda kazi ndani yake, inayotenda kazi kwenye maisha yake, inayotenda kazi kwenye familia yake, inayotenda kazi kwenye shughuli zote anazozifanya, inayotenda kazi kwenye chochote kinachomhusu, katika jina la Yesu ninaharibu hiyo nguvu ya giza, ninaharibu hiyo nguvu ya giza, ninaharibu hiyo laana ya kurithi kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninamweka huru hata huyu anayenisikiliza ambaye ameokoka, lakini yako mambo magumu kwenye maisha yake, hakujua kusudi lake. Mungu, ninamweka mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba umfungue, ninaomba ufungue ufahamu wake, ninaomba ufungue akili yake, ninaomba ufungue macho yake ya rohoni, ninaomba ufungue masikio yake ya rohoni, aweze kukusikia unaposema naye na kumwelekeza ili aweze kutii na baraka yako hiyo juu yake katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba nguvu yako e Bwana imwezeshe mtoto wako huyu ili aweze kujua kusudi la wewe kumuumba, ili aweze kujua mapenzi yako kwake. Sema naye Mungu, sema naye kwa lugha nyepesi, sema naye kwa lugha atakayokuelewa. Muelekeze e Mungu, lakini mpe nguvu ya kuweza kutii, maana mambo mengine unayosema na sisi ni magumu kuyatii, lakini Bwana ukitutia nguvu, Bwana ukiachilia baraka zako, tutaweza kutii katika jina la Yesu Kristo. Kila aliye mgonjwa, ninaharibu hiyo nguvu ya ugonjwa ndani yake kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ugonjwa ambao huyu anayenisikiliza anao na anakuomba umponye, e Bwana, ninaomba umponye katika jina la Yesu, akawe mzima kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia damu yako Yesu, ninaachilia damu yako Yesu, ninaachilia damu yako Yesu, ikanene mema juu ya maisha yao, ikanene mema juu ya maisha ya watoto wako. Damu yako Yesu ikanene mema juu ya kila udhaifu walio nao katika jina la Yesu. Bwana, yaliyo magumu yakalainike kwa jina la Yesu, milango iliyofungwa ikafunguke kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo, kila mlango uliofungwa mbele yako ukafunguke. Mlango wote ambao Mungu amekusudia ufunguke mbele yako ukafunguke leo kwa jina la Yesu. Ni mlango wa kusoma, ni mlango wa kazi, ni mlango wa chochote ulichokusudiwa na Mungu. Ile kazi Mungu aliyokukusudia wewe kuwa nayo ukawe nayo leo kwa jina la Yesu Kristo. Chochote Mungu alichokusudia wewe uwe nacho ukawe nacho leo kwa jina la Yesu Kristo. Na kila shetani alichokiiba atakirudisha kwa jina la Yesu. Utarudisha shetani kwa jina la Yesu, ukakirudisha kwa jina la Yesu, ukakirudisha ewe shetani kwa jina la Yesu, ukakirudisha ewe shetani kwa jina la Yesu, ukakirudisha ewe shetani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rudisha kila ulichoiba, maana wewe ni mwivi na Biblia inasema wewe ni mwivi, nasi tunakupiga kwa jina la Yesu. Uachie kila ulichokiiba kwa mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Kila ufahamu uliouiba wa huyu anayenisikiliza na anashindwa kuelewa masomo shule, inakuwa ngumu kuelewa masomo shule, ninafungua akili yake, ninaachilia damu ya Yesu Kristo juu ya akili yake na ufahamu wake, ninafungua ufahamu wake aelewe masomo anayosoma kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaondoa kila uteka kwenye akili yake kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, asante Yesu, nalitukuza jina lako. Haleluya, amen. Mungu akubariki sana ndugu msikilizaji. Naamini umebarikiwa na kipindi hiki, na ukitaka kuwasiliana nami unaweza ukawasiliana nami ukihitaji maombi au shauri au chochote kwa namba hizi za simu.
0783 884787, 0783 884787 au 0675 69 1261, 0675 69 1261. Mungu akubariki sana. Tukutane siku ya Jumatano saa na wakati kama wa leo. Kumbuka kipindi hiki ni kila siku ya Jumatano saa 3 kamili usiku mpaka saa 4 kamili usiku, na siku ya Jumapili saa 3 kamili usiku mpaka saa 4 kamili usiku. Mungu akubariki sana. Wewe ni mshindi na umeumbwa kwa kusudi la Mungu, ni wa thamani sana mbele za macho ya Mungu.